Naam, so dakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali kwenye Shajara siku hii ya leo tunamulika Connie ambaye ni mkazi wa Nairobi kwa hivi sasa. Mtazamaji, una swali lolote, nambari ya rafa ni 22422 au mtandao Twitter ni @CitizenTVKenya, hashtag sema na Citizen. Pia kama una ushauri wowote, basi mtazamaji, wakati ni huu. Karibu sana Connie.
Asante sana.
Naam, kwa haraka haraka tu labda uweze kutujuza majina yako kamili, unatokea wapi na mbona leo uko hapa siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Connie Mujal. Mi ni mzaliwa wa Alego Umala. Nimesomea katika shule inaitwa Oseno. Nimefanya class 8 2006. And okay, mama yetu alituzaa akatutoroka akatuacha na my step auntie and my step grandmother. So mimi nimegrow na step auntie. So after that nimemaliza class 8. Immediately after class 8, that is where the spirit of committing suicide nilianzia hapo.
Kujia.
After nimemaliza class 8 nilipata 274 marks, ambapo hata sikuwa naenda shule daily. Kesho naenda.
Wakati huo ni out of 700.
Yeah, no, Out of 500.
Out of 500.
Saa zingine naenda, saa zingine siendi, naona. So ile siku watoto walikuwa na wana join form 1, mi nikaona nilikuwa nimeitwa shule mzuri sana, nilifaa ni join form 1. Nilikuwa mtoto mwerevu sana sana sana. In fact nilikuwa nataka kufanya mechanical engineering. Nilikuwa napenda vitu za kutengeneza magari nini bla bla. Sasa venye niliona watoto wanaenda form 1 na mimi siendi, no one was there to, yani kunisaidia tu, hata nipate mtu anisaidie niingie form 1. Nilikuwa napenda masomo sana. Sasa nikaona watoto wanaenda shule na mimi siendi, sasa hata kuna mtu anashughulika na mimi. Nikaenda nikachukua sumu. Nikaingia katikati ya bush kabisa, katikati ya bush kabisa. Sikuwa nataka ushago. Sikuwa nataka hata mtu anipate anisaidie. So kama nimesha koroga hiyo nini kwa glass, nimeshika kwa mkono hivi. Nilikuwa nimekaa chini ya miti ya mapera, sijui kama mnajua mapera.
Mapera, eh.
Yeah. Sa ndege ikatoa mapera imeoza juu, ikaangukia hiyo glass, sumu yote ikamwagika. Nilifeel vibaya, yani ushawahi sikia
Mbona imenikatisia?
Mbona imenikatizia? Unaona, nililia, yani nililia na mauchungu na kupiga nduru, yani mbona, what am I doing in this world kama siwezi enda shule? Sa hapo mahali nilikuwa nimelala, nikaona my late father akanikujia kwa ndoto. And kwa hiyo ndoto kulikuwa na hema imejengwa kama nyumba na TV mzuri, nyumba mzuri, vitu mzuri. Akaniambia, unataka kukufa kwa nini na hii nyumba ni yako? Nikamuuliza, hii nyumba inaweza kuwaje yangu na class 8 leaver? Hii nyumba inaweza kuwaje yangu? Yaani nitakuwaje na nyumba mzuri? Alafu nilikuwa na believe wenye wanaishi maisha mzuri ni wale wamesoma sana. Sasa hii nyumba itakuwaje yangu na nimefika class 8 na hakuna mtu anataka kunipeleka shule? Kitu ilikuwa inanisinya kabisa, kazi yangu mwenye tulikuwa tumefanya nayo class 8, yeye nilimshinda na marks na yeye akapelekwa because nilikuwa naishi na mama yake. Sasa yeye akapelekwa na mimi sijaenda, why? Na nimemshinda na marks. Haya, babangu akaniongelesha, akaniletea nyama na ugali Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Venye nilikuwa naenda kuchukua hiyo nyama hivi nikule, akadisappear. Na hiyo nyama sikuikula na nilikuwa na njaa. Nikaamka.
Unajua sisi tunaamini kwamba ukiota nyama, kula nyama huwa ni kifo. Kuwagi kitu kizuri. Kwa hivyo labda kuna sababu kwa nini huku ile nyama.
Sasa after that mimi nikatoka, sikurudi home. Nikatoka nikaenda bus station. Nasikianga kitambo nilikuwa nasikia kuna mahali Nairobi panaitwa, ukienda unatafutiwa kazi ya nyumba, inaitwa bureau. Sijui nilitoka Nairobi I think nikiwa 4 years. But mi nikaenda bus station, naenda Nairobi.
Na slippers ya green na blue. Ndio nilikuwa nimevaa kwa mguu. Kufika bus station Ng'ia, nikapanda gari, ilikuwa inaitwa Kenya Bus. Nikapanda hiyo gari. Kupanda hiyo gari sasa conductor anaingia ndani a collect zile receipt ndio ararue wenye wameshalipa. Sasa gari, kiti iko hivi mmoja, mimi watatu, wa pili na kuna watatu. Venye amechukua huyu wa kwanza kunifikia, mtu akamuita. Mtu kumuita kukuja akasahau ni kama yangu aja, akaitisha huyu watatu.
Hajaka.
Hivyo ndio nilikuja Nairobi bila fare, bila kitu yoyote.
Na hakuna mtu ulikuwa unamjua.
Hakuna mtu nilikuwa najua. Sasa kushuka Nairobi nilifika saa 12 nikaanza kutembea. The first land nililand Umoja ambapo naishi hadi wa leo. Kuland Umoja nikaland kwa mkono ya mama mwingine alikuwa anakata mboga. Nikalia, nikaanza kuniuliza ulikuwa unaenda wapi na we ni mtoto mdogo unafanya nini? Nimemwambia mimi natafuta kazi ya nyumba. Na akaniambia, alafu mama mwingine hapo akamwambia watoto kama hawa ndio watu wakora wanatumianga, alafu watakuja kwako usiku wawafungulie mlango. Huyu mama alinichukua akaniweka kwa jikoni na akafunga mlango ya jikoni. Sasa mimi nilala kwa jikoni na akafunga mlango ya jikoni. Asubuhi akaniamsha akanipeleka kwa bureau. Mama mwenye alinichukua kwa bureau, may God bless Mama Dickens. Huyo mama alinichukua kwa bureau, alikuwa ananitreat kama mtoto wake. Ushawahi treatiwa? Mimi ni msichana wa kazi lakini sikai msichana wa kazi. Juu kijana wake mwenye tulikuwa tumefanya naye class 8 206, yeye akajoin form 1 na alikuwa na mtoto mwingine bado alikuwa ni kama disabled hivi kidogo, ndio nilikuwa nalea. Mama kakaa na mimi, tulikaa around kitu almost 4 years. Sikuwa naenda off. Lulu, ile siku nilienda off, that was the beginning of my problems. Nilipatana na mwanaume. Hiyo siku nilienda off. Akaniambia ananipenda.
Mwanaume ambaye humjui.
Yesu tumepatana naye kwa njia, akaniuliza jina yangu, akaniambia ananipenda, unaona? Alafu kurudi kwa ile nyumba, nikaanza kumea pembe. Sasa nikiambiwa siambiliki, yani unaniambia, yani nilikuwa zile za unaniambia nini? Eh? Yani najaribu kujiuliza huyu anajaribu kuniambia nini? Yani sasa hataki niende off. Sasa nashangaa hataki niende off aje na mimi naenda kumeet you boyfriend. Eh? Pia mimi niko na boyfriend. Huyu mama akaona huyu mtoto akona ameshamea pembe. Akasema si alikuwa amesha trace akajua natoka wapi. Sasa akapigia shosho yangu simu juu angeishi na mimi, sikuwa na ID, angeishi na mimi bila kujua nimetoka wapi. Akapigia shosho yangu simu, shosho yangu akaniambia, akamwambia muweke kwa gari. Si mimi nikapelekwa nikawekwa kwa gari.
Urudi nyumbani.
Nirudi nyumbani. Nikajiuliza nani? Nirudi nyumbani na nimwacha boyfriend Nairobi. Nijikute. Yeye amelipa gari, ameenda, mimi nikashuka. Nikawacha ile fare ikaenda hivyo. Nikarudi kwa boyfriend. Remember boyfriend aliniambia anataka kunioa. Mimi kwa akili yangu nimeweka hiyo ndoa iko. Anataka kunioa, kumbe yeye hayuko hapo. Mimi niko kwa ndoa, yeye hata hayuko kwa hiyo ndoa. Nikafika kwake. Kufika kwake alishtuka. Alafu I think nili ignore red flags. Hiyo kushtuka kwanza ilikuwa red flag. Nikamwambia mimi nimekuja kuolewa, so uliniambia umekuja unataka kunioa.
Nioe.
Akaniambia he, lini saa ngapi? Mimi nikamwambia ulisema unataka kunioa. Akaniambia kama unataka kuolewa basi ingia. Si mimi nimeingia nimeolewa. Nilikaa around 4 months. Nikapata ball ya my first born. Hapo ndio madharau sasa ilianza vizuri. The man used to beat me. Yani ushaiona ile mwanaume anakuambia ulale chini na usimwangalie. Ukimwangalia viboko zinaongezeka. Ni kama mtoto, kama venye unaambia mtoto wako ukiniangalia naongeza viboko.
Lale chini.
Umejua saa hizo nimefanya, amenipata na wamama nje na alishaniwarn, alishanionya akaniambia nisikae nje.
Na anakupiga kwa nini?
Saa zingine amefika kwa nyumba amepata sijaosha vyombo.
Yani matusi, ananiambia umekaa hapa the whole day. Umejua mtu ako na ball, saa zingine hujisikii kuamka. Yeye akiingia, alafu umejua alikuwa anafanya night shift. Akiingia kwa nyumba asubuhi ampata bado nalala. Anaanza kunipiga teke. Ananiambia amuka. Unafanya nini? Hujaosha nyumba, hujapiga dasta, ulikula jana usiku hukuosha vyombo. Ananiambia nilale chini.
Na uko mjamzito wakati huo?
Niko mjamzito. Ikaendelea hivyo, alafu nikipigia mama yake simu juu alikuwa ameshani introduce kwao. Nikipigia mama yake simu, mama yake anaambia mama yake ata change. Ajuangi ni nini namfanyanga, yani anasikia tu ananichukia, anitaki tena. Sasa mamake anamuuliza kama ulikuwa umemchukia mbona babadhi mamake alikuwa mtu mzuri sana. Mbona ungewachana na yeye arudi kwao? Ati alikuamilia kwangu. Sasa ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, akanipeleka kwao kama niko na mimba ya 8 months. The mother-in-law treated me well. Yani kama mtoto wake. Huyo mama alinitreat vizuri, nikazaa,
Ulizalia kwa kina bwana?
Kwa kina bwana sasa. Alafu tena nikarudi kama mtoto ako na 4 months. Venye nilirudi hivi, madharau ikaanza. Anatoka kwa nyumba asubuhi, anawacha pesa ya maziwa ya mtoto wake peke yake. Ananiambia wanawake wenzako sasa wanafua, unaweza enda kufulia hata watu na wewe upate pesa yako. Nikachukua mtoto, huyu mtoto wangu nikarudi pelekea sister yangu Shago akiwa na 1 year and a half. Karudi Nairobi sasa kutafuta kazi ya nyumba. Sasa najua Nairobi sasa vizuri. Nikaanza kutafuta kazi ya nyumba nikapata. Nikakaakaa kwa hiyo kazi ya nyumba. Tena kani convince. Unaona zile za mtu mumeachana na kuambia nimechange nini. Nikarudi. Kurudi tu hivi, hata sikukaa 2 months. Nikapata mimba ingine ya pili. Sasa kwa hii mimba ya pili tena nikakaa around 8 months ikifika kanipeleka kwao. Tena nikakaa huko nikazalia huko, mother in law akanitreat tu vizuri vizuri vizuri, nikazalia huko. Sasa si nimerudi sasa niko na watoto wawili. Nikarudi sasa. Hapo ndio nilikula madharau na kichapo, yani vizuri kuliko like never before. Nimekusaidia kuolewa na mtu kama mimi, a graduate, you should be very thankful. Eh? Yani alikuwa ananitusi matusi, yani na yenyewe ananiambia ukweli. Eh? Amenisaidia. Amenisaidia ya ukweli cause yenyewe kuolewa na mtu graduate Ni ngumu.
ni ngumu.
Eh? Amenisaidia. Lakini sasa why beat me? Kuna siku alinifungia kwa nyumba, akanifunga hivi na akafunga my first born hivi ambapo ni mtoto wake. Na akatufungia kwa room, akaanza kutuchapa. Ananichapa, mtoto anapiga kelele. Sasa unajua mtoto ajui. Yeye anapiga kelele mama yake aache kuchapa. Sasa yeye anachapa mtoto juu mtoto ataita majirani. Sasa the more anachapa mtoto ndio the more mtoto anapiga kelele sasa zaidi. Akachukua mtoto.
Anamchapa mtoto kwa nini?
Juu mtoto mbona anapiga kelele? Mbona anapiga kelele, anafaa kunyamaza. Akapiga mtoto, akachukua mtoto akarusha huko. Sasa mimi venye niliona mtoto wangu amerushwa huko, nilinyamaza. Nikasema wacha tu sasa, afadhali aniue na wache kuua mtoto, asiue mtoto. Sasa nikanyamaza na nipiga na nimenyamaza na nipiga na nimenyamaza. Akaniambia kunyamaza yako imekusaidia. Hapo ndio nilitoka. Kesho yake venye alienda job, hakurudi, hakunipata. Sasa before nitoke nilikuwa nimeanza kutafuta kazi ya kufua. Sasa nabeba watoto wawili, naenda na wao. Alafu umejua ukifika kwa mtu kufua uko na watoto wawili, hakuna watu wenye wengine wanakubali, wengine wanakataa, wengine wanakubali. Wengine hata nikifika mtu anasema a a, ananipea pesa na ananiambia nisimfulie. Mtu unafika kwake anasema he, huyu ndio nimeletewa nifulie na niko na mtoto mdogo na niko na mwingine juu bado ni watoto wote. Anakataa kabisa. Alafu unapata mtu mwingine anakuchotea shoppings, mwingine anakupea pesa, mwingine anakupea manguo. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, nikaanza kutembea sasa kutafuta Nikiwa home ushago nilikuwa nashuka tu toto tu ya shule. Unaona? Nikajiuliza, sinasikianga Umoja Market nikiwa kwa bureau nilisikianga msichana mwingine alikuwa anakuja off tukiwa kwa bureau akisema anafanyanga, anatokanga mali anafanya kazi, anaenda Sunday kufanya kazi ya finishing Umoja Market. Na mimi nikajiambia hii finishing naenda kuifanya. Sasa hivi ndio nikatoka nikaenda Umoja Market. Nikaanza kufanya hiyo finishing. Hapo ndio niligundua niko na talent ya kushuka. Nikasema basi, kumbe naweza fanya finishing na nitoke na so mbili, nitoke na so yangu tatu. Hapa hapa na hama. Sasa nikafanya kazi na ficha pesa, nafanya kazi na ficha pesa yangu, nafanya kazi na ficha pesa yangu, ikanitoshea ya single room Soweto. Nikatoka na watoto wangu wawili nikaenda Bila kumwambia, nilibeba tu watoto na manguo.
bila kumwambia.
Na nikajiambia, God, please help me never to come back into this house. Nikajiambia Mungu, nikiweza, nikishindikana, tafadhali nijue nimeshindikana na unichukue na watoto wangu kuliko nirudi kwa hii nyumba. Mi nikaenda. Kuenda nikakaa, maisha inaendelea vizuri, nikaingiza watoto wangu shule. Sasa maisha inaendelea vizuri, nafanya kazi market, nikajua kumbe naweza shuka lines mzuri na ninalipwa. Nikakaa, maisha inaendelea vizuri. Hapo ndio nilipatana na my second husband.
Mwanaume mwingine.
Mwanaume mwingine.
Msile Connie. Kuwa na nguvu kidogo Connie. Pole. Ulimpata mkiwa wapi? Umoja?
Nikiwa Umoja. I think huyo ndiye aliruin maisha yangu kabisa.
Haijaharibika bado.
Hata fadhali yule wa kwanza.
Pole. Kama mwelekezi wangu nanipata kwa hivi sasa, naomba tuende mapumziko kidogo alafu turudi na mengi zaidi. Kwa hivyo nakusihi mtazamaji usiende mbali.